Siku ndakufa nyo mtanililiaka, ase tunapoteza kweli, tunapoteza kweli, leo sitatumika, leo sitatumika.
Ni maneno ya Mr. Gave wakati wa uhai wake, akiongea kwa hisia kama anajua kuhusu kifo chake.
Mabunafiki yote nabatokea kusiku. Siku ndakufa nyo mtanikumbukaka.
Moja kati ya maswali ya watu wengi ni kwamba je, Mr. Gave alikuwa akiumwa aidha amekufa kwa ghafla? Hiyo imekuwa ni swali ngumu na ambayo watu wengi wanaojiuliza, lakini ukweli ni kwamba Mr. Gave aliamka akiwa mzima, tena mzima wa afya, na kulingana majirani zake wanasema kwamba ilipofika jioni alikuwa na hali mbaya, yani ilikuja hali ya ghafla ikawa hali mbaya, na mbio wakampeleka kwenye maombi na huko alimpatia huduma, lakini ghafla tena akaanza kutokwa na mapovu mdomoni, na kupitia hayo wakaona ni hali mbaya kabisa, wakampeleka hospitali, lakini hakufika hospitali, njiani akakata roho. Huo ndio uhalisia. Moja kati ya siku mbili zilizopita aliachia posti kwenye akaunti yake akieleza mashabiki zake wa mziki kwamba siku ya Ijumamosi huenda akaachia muziki siku ya Ijumamosi ya tariki 18 mwezi huu 2026. Alikuwa na matumaini ya kuachia wimbo wake mpya. Takriban siku chache zilizopita Mr. Gave alionekana akitembelea moja kati ya kaburi la meneja wake Basubi. Jambo hili pia limeinua gumzo na kusema kwamba huenda jamaa alikuwa anajua kifo chake. Unajua kuna watu wengine wana upeo na namna fulani ya kujua vitu ambavyo huenda vikatokea, ikawa ni hivyo. Hapo ni Uvira wakipeleka mwili wake mochwari ili kufuatia taratibu zingine ambazo zitakazofuata.
Tunashindikiza Mr. Gave ku morgue, ndo cortege hii,
Hii ni safari yetu sote, mbele yake, nyuma yetu.
maiti yo hii hapo, na hiyo ndo cortege ya Mr.
Rest in peace, Mr.
Gave.
Gave.
Tuko ku Hopital General deja, msafara unaendelea. Unaona msafara huo, tuko Uvira hapa. Msanii mkubwa Mr. Gave ambaye ametuacha usiku wa 20h.